Wa hii Kilimanjaro ni mkubwa sana na unategemewa sana, ambao pia unasaidia kwenye masuala ya kufyonza hewa chafu, sababu kwa upande wa Arusha ndio sehemu ambayo imebaki yenye msitu mnene sana ambao ni wa asili. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye upande wa ekolojia, lakini pia hili ni eneo la urithi wa dunia, sio tu kwamba ni tunu ya Tanzania tu, ni tunu ya kitaifa. Kwa hiyo kwa sababu ni eneo la urithi wa dunia, lina manufaa kidunia, na ni mlima ambao tunasema ni wa kipekee na ni wa kwanza duniani ambao umesimama pekee yake. Wanasema mlima huru ambao hauna sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo utaona ni shughuli za utalii, lakini kuna majiologist wengi sasa hivi wanakuja kwa ajili ya kujifunza kwamba kuna jiolojia nyingi kwenye ile eneo ambayo haijafanyiwa kazi. Kwa hiyo utaona kwamba mbali na utalii, lakini kuna mfumo pia wa masuala ya mvua ambao una, sijui nasemaje, una linki hifadhi ya mlima huu na mpaka baharini. Unajua kukiwa na upepo mkali sana baharini hadi hapa tunaupata, lakini maeneo mengine hauwezi, hata ukiwa Moshi mjini huwezi kupata hiyo hali. Ukinyesha mvua kubwa baharini kule, ukanda wa pwani, na hapa inanyesha. Kwa hiyo unaweza kuona kuna linki kubwa ya masuala ya climate ya hifadhi ya Kilimanjaro, mlima kwa ujumla. Na ndio maana hata alipokuja Mheshimiwa Waziri wa Mazingira nilimwambia kabisa kwamba sisi tunaotesha miti hapa, lakini madhara ya kuyeyuka kwa barafu au joto la hapa linatoka pia hadi Dar es Salaam, hadi pwani, mikoa yote ya kule, kwa sababu hewa ya kule ikija huku kavu inafanya hata ile barafu inayeyuka, kwa sababu kunakuwa na joto kali. Kwa hiyo kule wanavokata mikoko, wanavokata miti kwa ajili ya mkaa, madhara yanakuja hadi, kwa sababu hili ndio eneo limeinuka Tanzania nzima, Afrika nzima. Kwa hiyo linapata madhara ya pepo zikija za unyevunyevu. Kuna kipindi unaweza ukashangaa mvua Moshi hainyeshi, lakini unakuta snow iko juu, ujue kwamba tumepata unyevunyevu mzuri kutoka bahari. Kwa hiyo pepo za bahari zinaleta pia mahusiano huku kwenye mlima huu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo utaona kwamba sio tu mkoa wa Kilimanjaro unatakiwa kuwajibika, Same, sijui Tanga, Mtwara, utaona Dar es Salaam, mikoa yote ya pwani ambayo kunakuwa na mwingiliano wa upepo wa bahari na nini, inaleta madhara au faida kwenye hifadhi ya Kilimanjaro.